Nilichuna mahindi kama mawili tu bwana, yaani vijituti vya mahindi viwili tu. Sasa ikanuka darasa mzima.
Noma kweli. Sasa harufu ya mahindi yote ikakuwa darasa mzima yote.
Maana harufu ikanuka bwana, mwalimu akasema "Ah, hapa kuna mahindi yanuka."
Eh. Ai, noma baba, wewe unakula mahindi bana, unajua harufu ya mahindi kweli baba?
Ah, wanafunzi wote wakatazamana kwenye vijito bwana, kumbe wakaangalia simu yangu, kumbe akagundua ni mimi ndo mwenye shida hiyo, mwenye hiyo ugundo.
Chanzo cha mahindi kuanza kunuka kwa darasa au vipi?
Mtu wangu bana, mambo ya high school ngumu bana.
Alafu ikakuwaje? Ulipewa punishment au ikakuwa vipi bana?
Kwa kinywa chake akaniambia bwana, kaka inuka bana, mimi nikanyanyuka.
Eh. Vipi inakuwaje kama kawa nikiwa ndani ya MITTY TV wa number one online TV. And of course tuna direct hadi inaitwangaje funny moments in high school au vipi ama primary pale. And of course leo tunapiga naye story. Jamaa fulani hapa hivi anaitwa Fanele ambaye tunaenda kumpata right away bana. Anaitwa Fanele, akona story ambayo anataka kushare pale akiwa high school. Is a funny moments in high school. Wewe uko na story gani ya kushare? Uko na story ya kushare au vipi? Yes, tunavuka mpaka hadi tunafika kule. Tunavuka mpaka kidogo, tunafika tumpate jamaa fulani hapa ambaye alikuwa kwiji pale high school. Pale high school. Yes.
Skuli tena.
Pale high school. Inakuwaje kama kawa?
Yes brother.
Bro, mambo vipi, inakuwaje?
Mambo vipi?
Inakuwaje ndugu yangu?
Mimi niko fresh, naamini kwamba tunapatana.
Ah, unanipata?
Nakupata vizuri.
Unanipata vizuri kabisa eh?
Kweli.
Anyway, nikiwa naitwa Miti Simon hapa, ikiwa ni high school funny moments ama primary pale. Au vipi?
Kweli.
Uko tayari kushare story au vipi?
Wacha tushare story mbele mbele.
Ilikuwaje wewe kama legend pale high school kulikuwaje pale?
High school tumefanya vitu vingi bana.
Yeah, kama nini pale, hebu tutajie kitu moja ambayo unakumbukwa pale high school. Yaani unakumbukwa unasema we, huyu alikuwa ndo Funnel B mwenyewe kabisa.
High school bana, wewe siku moja ni hiyo jina kuitwa Funny Mbili kuja kwa kufanya vitu ambavyo viko funny.
Funny sana yani inakuwaje yani?
Yaani mtoto wa watu bana, yani pale shuleni tulikuwa tunafanya, yani nilibeba siku moja mahindi kwenye mfuko.
Mahindi tena baba, uko wewe umezaliwa wapi bana wewe? Mluya au vipi wewe?
Uliani huko.
Uliani, wewe umezaliwa Luya, si ndio?
Kweli.
No, tuendelee na story. Alafu kwa kwaje baba eh?
Baba mwanangu bana, tukachukua mahindi bana, tukakwenda break.
Yeah, ukaenda break na mahindi.
Sasa tukaamua bana, mimi nianze kuchimba mahindi bana, wakati mwalimu ameingia darasani.
Wengine wanasoma wanakula mahindi.
Maana nilichuna mahindi kama mawili tu bana, yaani vijituti vya mahindi viwili tu. Sasa ikanuka darasa mzima.
Noma kweli. Sasa harufu ya mahindi yote ikakuwa darasa mzima yote.
Maana harufu ikanuka bana, mwalimu akasema "Ah, hapa kuna mahindi yanuka."
Eh. Ai, noma baba, wewe unakula mahindi bana, unajua harufu ya mahindi kweli baba?
Ah, wanafunzi wote wakatazamana kwenye vijito bana, kumbe wakaangalia simu yangu, kumbe akagundua ni mimi ndo mwenye shida hiyo, mwenye hiyo ugundo.
Chanzo cha mahindi kuanza kunuka kwa darasa au vipi?
Mtu wangu bana, mambo ya high school ngumu bana.
Alafu ikakuwaje? Ulipewa punishment au ikakuwa vipi bana eh?
Kwa kinywa chake akaniambia bwana, kaka inuka bana, mimi nikanyanyuka.
Eh.
Sasa akaniambia songea mbele bana, mimi nikaenda mbele, akaniambia hebu kuja tu ya mahindi yako.
Ukafika pale.
Nikafika mbele bana ya madhabahu,
Ehe. Sio madhabahu.
kakangu nikaingia jukwani, kaniambia anza kulipoza ile mahindi vizuri bana.
Eh.
Mimi kula mahindi kumaliza, akaitisha msichana heka,
Eh. Ehe, akasemaje?
kamwambia niletee maji ya kunywa.
Ehe. Sasa ndio ukule mzuri sasa.
Ah, nishamaliza babu,
Ehe, ukishamaliza kula mahindi sasa ukaletewa maji sasa.
niletewa maji.
Eh man.
After kuletewa maji bana, mwalimu akaniambia bana,
Eh.
Bwana, inama chini, lala chini bwana, nikatungwa viboko after kushiba bwana.
Sasa anyway bana, so iko kwaje tena bana, unabeba mahindi tena unaambiwa ndio kulia mbele kwa darasa yani. Yaani kila yeah man.
Sasa unajua ananiambia nanuka. Sasa mimi niliona kwamba yani yeye alikuwa anaona kweli niko na njaa, lakini sasa nimekula mazingira mabaya.
Hey, baba. Wewe ulivunja rekodi kweli, ulivunja rekodi kweli.
Eh, mtu wangu, ndugu wangu.
Unabeba mahindi tena unaenda kulia kwa darasa bana, unajua mahindi inanuka, inatoa ile harufu fulani pale hivyo.
Eh,
Hey, anyway, noma kweli, noma kweli.
kweli.
Anyway, hivi sasa ilikuwa shule gani hiyo basi eh? Maybe waambie ma legend wako, unaweza ambia ma legend wako nini basi pale?
Ah, haya, unajua vitu vya kitambo bwana vinatukumbusha mambo mengi bwana. Sasa naambia mafans, naambia wale malegend bwana, buda, wakati ule wa kitambo bwana,
Yeah man.
ulikuwa unafanya kitu kidhani wewe ndio uko kwenye ukweli, kumbe bana haupo bana, kuna wenyewe.
Kuna wenyewe kabisa eh?
Mtu anakusomaanisha vile ulivyo bana, buda.
Sasa ndio ukapata jina inaitwa Funnel, fun, si ndio?
Funny it became when the things was funny in school. Yaani nafanya kitu funny, mwalimu akitaka kuninyeshea anaanza kucheka.
Oh, yeah man. Anyway, ambia ma legend wako kitu bana. Ambia ma legend wako kitu au vipi bana?
Mimi naamini kwamba malegend wangu wananisikiza, wananipata kwenye mjengo mkuu hapo kwenye MITY TV hapo.
Yeah, MITY TV online TV shows ya hapa.
Wanaamini kwamba nataka niwaambie ukweli kwamba vitu vingine bwana, lazima ufanye kitu ambacho kitakuja kukuacha siku moja. Ukikaa chini ukifikiri unasema nishakomaa kweli
Yeah man. Yaani legend mwenyewe kabisa.
kweli babangu.
Anyway, Funnel and Funnel B pale hivyo tunashukuru sana kushare na wewe story ama uko na story nyingine pale.
Stori nyingine kidogo tu ni kwamba bwana,
Yeah man.
sikuwahi kanyaka barabara kuu la Mombasa Kampala.
Yeah man.
Siku moja nikaenda pale Webuye kwa mkubwa na kwenye mkuu kutoka kwetu,
Yes sir.
sijaiona trailer, sijaiona magari bwana.
Baba, umezaliwa wapi wewe yani?
Nilikuwa nimesaa mashinani kabisa Indirio.
Kanyewe kabisa mwali hamjui gari ni nini ha?
Walai gari zikikuja kupitana, nilikuwa natoroka barabara mpaka naenda kwa kichaka, tena kwa hiyo kichaka nashikilia miti.
Yaani kumaanisha wewe ulikuwa unaona gari kwa kitabu au vipi? Ama vitabu hata hazikuwa.
Kwa vitabu tu, kwa newspaper.
Ama mkichora mkiambia mchore gari basi unachora gari kutoka kulingana kwa sababu umeona kwa kitabu au vipi?
Alafu tulikuwa tunatumia matope tu kutengeneza trakta zile zenye zinabeba miwa huko Indirio.
Na sielewi sasa venye ulifika town uko kwaje?
Maana nikiona gari zinakuja kupitana mahali penye niko karibu bwana, natoroka barabara yote nakimbia kwa kichaka na tena huko kwa kichaka nashikilia miti, upepo usinipige.
Eh, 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 noma kweli, noma kweli. Baba wewe umepitia.
Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu ametuchanua bana, tumechanuka kupita kiasi hata kushinda wale ambao walikuwa washatangulia mjini.
Eh, baba. Anyway, sasa Funnel B. Yeah, mi hapa ni Miti Simon kwa presenter wako au vipi?
Naambia babangu. Yes.
Kwa leo nimesema asante sana kwa kushare na hii story ya story of my legend pale ya high school. Hii ni kipindi ambacho kinakujia pale kwenye online TV shows ambayo inaitwa MITY TV online TV shows. Na kipindi chenyewe kikiwa kinaitwa Funny Moments in High School, my legends, yani my legend pale high school unakumbukwa kwa kitu gani high school pale, unakumbuka unaanza kufurahi, unacheka mwenyewe. Yani hadi mwenyewe unapata unatabasamu, yani unafanya kitu ambacho ulifanya hadi shule ikakutambua kwa, yani ilikuwa funny sana hadi kukumbuka unacheka au vipi?
Kweli.
Unanipata? Yeah, hii ni Funny Moments in High School my Legends au vipi? Na hii ni kipindi ambacho ni cha is a entertainment, yani ni cha entertainment au vipi?
Kweli.
Ya watu wache watu wacheke wacheke pale kile ambacho ulikuwa unafanya pale high school hadi yani hadi walimu pia wanafurahi yani au vipi?
Hiyo.
Yeah man, kama kawa nimekuwa wako Miti Simon na nashukuru tena, see you next time au vipi?
Ndivyo kakangu bana, tuko pamoja, tugange, waje tupange mengi, tufanye mengi, waje MITY TV ibaki pale pale kwenye mapango wetu.
Yeah man. Yeah man, mimi nashukuru sana.
Asante brother.
Yeah, unaweza maybe unataka kuishia mtu kitu yoyote, maybe pick up sa watu wangapi, umejua maybe Funnel B maybe wewe hufanyi kazi moja peke yake, maybe wewe msanii pale, maybe wewe nini, ama pick ups nani, salamu ifikie kina nani basi pale.
Mimi hapa nilipo bwana, mimi ni mkurugenzi, yani mimi yule Ile ule big boy, yani msanii mkali, msanii ambaye yupo ambaye anachipuka siku zote anamea.
Yeah man. Una mmea au vipi?
Amemea, ashamea.
Anyway, sawa, mimi nashukuru sana.
Asante brother.
I hope mafans pia wamekupata au vipi?
Amepata msanii Funnel B Live.
Yeah man, huyo amekuwa Funnel B. Bana, hujataja maeneo bana, wewe vipi bana eh? Wewe umezaliwa wapi bana eh?
Mimi ni mzaliwa wa kaunti ya Kakamega.
Kakamega kwenyewe.
Mahali penye wanatengeneza kuku.
Ndio maana yake unabeba mahindi na unaenda nao kwa shule unakulia wa darasa au vipi eh?
My friend.
Kwani mahindi na ni nyingi sana shule kwa ni nyumbani au vipi wewe? Mama uko anakukataza au baba wewe?
Maisha ya mama.
Anyway, sawa sawa, mimi nashukuru sana basi we. Acha niungane na fan mwingine pale hapa hivi au vipi?
Asante. Asante brother, asante.
Funnel B, nice time bana, usiku mwema au vipi?
Pia nanyi bana kwenye studio.
Yeah man, asante sana. Mimi nashukuru yani.
Haya baba.
Haya basi. Haya man, basi imekuwa funny moment pale tumepiga naye show, nitaona ni Funnel B pale. Tumepiga naye show siku ya leo. Siku ya kesho uende ukawa ni wewe au vipi? Yes, kumbuka kunipata pale kwenye YouTube au Facebook, mostly YouTube pale nipata kama Miti Simon, na kwenye Facebook utanipata pale kama MITTY TV online TV shows, na kwenye IG of course Simon Miti, Twitter Simon Miti at Miti Simon au vipi? I thank you so much, see you next time. Kama kawa kesho unaweza ukawa ni wewe. Yes sir.